Sakata linaendelea mpenzi msikilizaji, katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpango wa Siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Paul alikuwa amepokea taarifa kutoka kwa Jude aliyekuwepo Israel, akifuatilia mchakato mzima jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea upande wa Edgar Kaka. Baada ya kuelekeza kuhusu namna ilivyokuwa, lakini Paulo akasema kwamba kuna mambo ya kuweza kumjuza bosi wao na mengine asimjuze. Kwa nini tusimueleze Paul? Kuna umuhimu afahamu Edgar ni mtu wa namna gani? Na sababu zangu za kwa nini hatutamueleza Donald Nkebo kuhusu Sayed. Guys, tumekuwa tunafanya shughuli hizi kwa miaka mingi, lakini wakati umefika wa kupumzika na kufanya mambo mengine makubwa tu ya maendeleo. Hivyo basi tulieni, niachieni mimi niwaondoe katika umaskini. Yawezekana hii ikawa ni kazi yetu ya mwisho kabisa kuifanya. Akasema Paul na kumpigia simu Donald. Halo Paul, habari za usiku? Akasema Donald Nkebo baada tu ya kupokea simu. Nzuri kabisa mkuu. Akajibu Paul, nipe ripoti Paul, kuna chochote mmekipata? Ndio mkuu. Jude amefanikiwa kunasa mazungumzo ya simu ya Edgar kule Israeli. Hapo ndipo msikilizaji tulikuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ya msimu wa kwanza, sehemu ya 4, sasa tuko sehemu ya 5. Simulizi tamu iitwayo Mpango wa Siri. Harakati bado zinaendelea. Mtunzi ni Bwana Patrick CK, Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpango wa Siri. Kumbuka kwamba unaipata simulizi ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ukitaka kuipata bila kusubiri, basi tembelea Android application inayopatikana Google Play Store itwayo SMix App. Huko ndani utaipata simulizi hii mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau kupitia 0677062012. Huko pia unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijiri ndani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Mpango wa Siri sehemu ya 5 msimu wa kwanza. Ndio mkuu, Juda amefanikiwa kunasa mazungumzo ya simu ya Edgar kule Israeli. Good job, hayo ndio mambo unayotaka. Amezungumza na nani? Tumefanikiwa kunasa mazungumzo kati ya Edgar na mtu mmoja anayeitwa Stanley. Huyo ni mtu wake muhimu sana. Na kutumia maongezeo sasa hivi uyasikilize halafu utupe maelekezo nini cha kufanya. Akasema Po. Sawa Po, tuma sasa hivi. Akajibu Donald Nkebo akionekanika kuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu nini Edgar alikuwa amezungumza na Stanley. Baada ya kutumia mazungumzo yale, Donald akasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Akachukua chupa ya pombe kali akamimina katika glasi akanywa funda kubwa na kusema kwa sauti ndogo. Mheshimiwa Rais anapaswa asikilize maongezi haya. Naamini kabisa hapa tumegusa penyewe. Edgar anataka kuwania urais. Naamini kabisa rais jasho litamtoka. Akawaza Donald Nkebo na bila hata kukawia akachukua simu yake na kumpigia Rais Dr. Evans Mwaruba. Donald, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, habari za usiku huu? Nzuri kabisa Donald. Simu yako ya usiku huu inaashiria kwamba kuna jambo la muhimu sana. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kuna jambo muhimu sana ambalo huna budi kulifahamu. Yule binti aliyekuwa tumemtuma Israeli kufanya kazi ya kumchunguza Edgar tayari ameanza kazi. Na kuna mazungumzo ambayo tayari ameanasa kati ya Edgar na mtu ambaye mmoja hivi aitwa Stanley ambaye anaonekana kwamba ni mtu wake wa karibu sana. Ni maongezi muhimu ambayo ni vizuri kabisa ukayasikiliza kwanza alafu tujadiliane nini cha kufanya. Akasema Donald Nkebo. Sawa Donald, na subiri. Akajibu Dr. Evans. Baada ya muda mfupi Donald akamtumia Dr. Evans mazungumzo yale ya Edgar na Stanley. Dr. Evans akaanza kuyasikiliza kwa umakini sana. Akarudia tena zaidi ya mara moja kusikiliza maongezi yale. Edgar anafikiria kutaka kuwa na mahusiano na Dr. Olivia? Alijiuliza baada ya kurudia kuyasikiliza mazungumzo yale. Ila haliwezekani. Siwezi kabisa kukubali likatokea. Olivia ni binti wa Agri ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana na ninamchukulia kama binti yangu pia. Kitendo chochote cha kuanzisha mahusiano na Olivia ni kumweka katika hatari kubwa sana malaika yule na kumharibia maisha yake. Hili jambo linapaswa kuepushwa haraka sana. Akawaza Dr. Evans akionekanika kujawa hasira kweli kweli. Kingine alichonishtua huyu jamaa ameamua agombee urais. Donald Nkebo alikuwa sahihi kabisa kwamba huyu jamaa kutokana na mtaji mkubwa wa wafuasi aliokuwa nao anaweza kabisa kama kugombea urais, na sasa yametimia. Edgar anataka kugombea urais. Huyu kijana akiachwa atakuja kuwa ni hatari sana. Na imani ndani ya chama hataweza kabisa kupata nafasi, kwani hana nguvu kubwa, na kwa kuwa amekwisha weka nia kuweza kuwania urais, anaweza kaenda katika vyama pinzani na huko anaweza kapitishwa haraka sana kugombea urais na atakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwangu.
Mheshimiwa Rais, umeyasikia maongezi hayo? Akauliza Donald. Nimeyasikiliza Donald. Mmefanya kazi nzuri sana na endeleeni kufuatilia kila kitu kuhusu jamaa. Kuna maelekezo ambayo nataka kuyatoa. Kwanza ni kuhusiana na kitu ambacho alichokizungumza kwamba anakusudia kuanzisha mahusiano na kati yake na Dr. Olivia. Donald, sitaki kabisa kusikia jambo hili linafanikiwa. Edgar akae mbali kabisa na Dr. Olivia. Donald, nataka uweke mkazo mkubwa sana katika hilo, uhakikishe kabisa mtu wako aliyeko kule Israeli anafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Edgar anaondoa wazo la mahusiano na Dr. Olivia. Umenielewa? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, usihofu, nimekuelewa. Kuhusu ile wazo lake la kutaka kuwania urais, tunatakiwa kuweza kufuatilia sana kujua kila anachokipanga. Kwa kuwa huyu Stanley ndiye mtu wake wa karibu, mfuatilieni huyo na mjue kabisa kwamba wanapanga mipango gani, na ndipo tuweze kuamua nini cha kufanya. Lakini kwa sasa hivi nataka tu ushughulikie hilo la Edgar kutaka kuanzisha mahusiano na Olivia, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nina wazo. Kwa nini tusiache Edgar awe na mahusiano na Dr. Olivia? Kama wakiwa katika mahusiano itakuwa ni rahisi sana kwetu kuweza kumfuatilia Edgar na kummaliza kabisa, akasema Donald. Donald, that's something I can't allow to happen. Siwezi kabisa kuruhusu hilo litokee. Edgar akiwa na mahusiano na Olivia itakuwa ni vigumu kabisa kumaliza Edgar. Kwani lazima tumuumize na Olivia vile vile, kitu ambacho sitaki kabisa kitokee. Olivia ni mtoto rafiki yangu mkubwa sana, na mimi namchukulia kama mwanangu pia. Kwa hiyo sitaki kabisa kuona kwamba anaingia katika hatari yoyote ile. Olivia ni mwanamke msomi na anatakiwa kuwa na mume bora, msomi mwenye uwezo na sio mwanasiasa kama yule kijana. Mr. President, we have to. Donald alikuwa anataka kuanza kusema kitu lakini rais hakutaka kabisa ushauri. Donald, are you going to do as I say or I do it my way? Akamaanisha kwamba Donald, utafanya nilichokisema au nifanye kwa njia yangu? Akafoka Dr. Evans. Samahani Mheshimiwa Rais, nimekuelewa, lakini hili swala letu tunatakiwa tuliendeshe taratibu na kwa umakini mkubwa sana. Ukishughulikia wewe mwenyewe utaharibu kila kitu. Let us handle this, Mr. President. Akamaanisha acha tulishughulikie hili sisi, Mheshimiwa Rais, akasema Donald Nkebo. Donald, nataka Olivia arudi nyumbani haraka sana na hilo pekee ndilo suluhisho. There must be a very huge gap between that good for nothing Edgar and Olivia, akasema Dr. Evans, akimaanisha kwamba kunatakiwa kuwe na umbali mkubwa sana kati ya huyo mpuuzi Edgar na Olivia. Mheshimiwa Rais, ukifanya hivyo utakuwa umeharibu kabisa. Ni wazi kabisa wataanza kujiuliza umejuaje habari hizi, na hivyo tunaweza tukamweka Judy matatani. Hebu pumzika kwa usiku huu, alafu kesho asubuhi tutajadili nini cha kuweza kufanya, akasema Donald. Sawa Donald, naomba hiyo asubuhi uje na mpango mzuri kabisa wa kuwaweka hawa watu mbalimbali. Kama ukishindwa kuwa na mpango mzuri nitatumia hata nguvu. Good night Nkebo. Good night Mr. President, akasema Donald Nkebo akihisi joto. Twende Haifa nchini Israeli. Asubuhi ya saa 5 siku iliyofuata, Dick akiwa yuko ndani ya vazi la wagonjwa akatoka chumbani kwake akiwa ameongozana na muuguzi wake Salome. Wakaelekea bustanini. Lengo lilikuwa ni aweze kufahamiana na mgonjwa mwenzake mwenye asili ya Afrika ambaye ni Edgar Kaka kutoka Tanzania. Baada ya nusu saa tangu wakae pale bustanini, Salome akaona Edgar na Dr. Olivia akielekea katika bustani, akamjulisha Dick kwamba wale ndio wanatoka nchini Tanzania. Dick akawatazama kwa umakini sana. Sura yule mwanamke ninahisi kama naifahamu, ninahisi nimewahi kuiona mahala fulani. She's so bright, akawaza Dick. Christopher, yule mgonjwa alikuwa na maradhi kama yako ya moyo na alikuwa amefanyiwa upasuaji, kwa sababu anaendelea vizuri kabisa. Ungependa kufahamiana naye? Ndio, ningependa kuwafahamu, akajibu Dick. Salome, muuguzi maalum wa Dick, akainuka na kuwafuata kina Edgar na Dr. Olivia mahala walikokuwa wamekaa, akawasalimu na kuzungumza nao. Naitwa Salome, ni muuguzi hapa hospitali na kwa sasa hivi namuuguza mgonjwa kutoka Zimbabwe anaitwa Christopher Nkosizwe. Hamtoki nchi moja lakini wote mnatoka bara moja la Afrika. Mngependa kusalimiana na kufahamiana? Akauliza Salome. Ni jambo zuri sana kufahamiana. Nafurahi kukutana Mwafrika mwenzetu hapa, akasema Edgar. Salome akamshika mkono Dick alionekanika kama mgonjwa sana, akimsaidia kufika pale walipokuwa wamekaa akina Olivia. Akawatambulisha wakasalimiana. Dick akamsalimu kwanza Edgar alafu akamshika mkono Dr. Olivia. Nafurahi sana kukufahamu Olivia. Hata mimi nafurahi sana kufahamu Christopher. Pole sana na ugonjwa eh, akasema Dr. Olivia. Dick akaendelea kushika mkono wa Dr. Olivia. I'm sure I have seen her before. Hii si sura ngeni kabisa machoni pangu. Gosh, she's so bright. Lazima nimfahamu kiundani mrembo huyu. Dick akawaza akiwa bado ameendelea kushikilia mkono wa Dr. Olivia. Edgar akamtazama Dick kwa macho makali, ndipo alipomwachia mkono Olivia wakaendelea maongezi. Ilikuwa ni mwanzo mzuri wa kuanzisha urafiki baina yao. Tanzania. Saa 3 za asubuhi, Donald Nkebo akiwa ofisini kwake na timu ya vijana aliwapa kazi maalumu ya kuwafuatilia baadhi ya wanasiasa za wale ambao wameonyesha kutangaza nia kuwania urais. Awali ya yote, napenda niwashukuru kwa kazi nzuri kabisa mlioifanya vijana wangu. Donald Nkebo alifungua kikao kile. Jana usiku baada ya kupokea taarifa ile ya mazungumzo yaliyokuwa yamefanywa kati ya Edgar na mtu wake hapa Tanzania aitwaye Stanley, nilimtumia maongezi yale Mheshimiwa Rais akayasikiliza. Kwa kifupi, Mheshimiwa Rais anakupongezeni sana kwa kazi nzuri na anataka muongeze juhudi zaidi. Kwa kuwa kwa sasa hivi tumekwisha kuwa na uhakika kwamba Edgar anafikiria kugombea urais wa Tanzania. Kinachofuata kwa sasa hivi ni kumfuatilia na kuzifahamu kabisa nyendo zake, tujue anajipanga vipi, timu au nani wako nyuma yake. Tumfuatilie sana huyu Stanley ambaye ni mtu wake wa karibu sana, na huyu ndiye ambaye atakayeweza kutupa majibu yote kuhusiana na kile ambacho tunachokichunguza. Donald akanyamaza kwa muda alafu akasema, nataka nifahamu pia kwa undani mmejipanga vipi kuhusiana na Mheshimiwa Damian Mwamba? Akauliza Donald. Paul ambaye ndio kiongozi wa timu ile akajibu, Donald, tayari tumekwisha jipanga vya kutosha kuhusiana na Mr. Mwamba. Tumeanza zoezi la kuweza kumfuatilia na muda si mrefu tutakuwa na taarifa kamili juu yake. Tukishapata taarifa kamili ndipo tutakapokuwa tumepanga vizuri mpango wetu wa kuweza kumuondoa kabisa ulingoni katika ulingo wa siasa. Umaarufu alionao kwa sasa usiwatie shaka kabisa. Mimi na timu yangu tuna imani kubwa kwamba pindi tutakapokuwa tumeanza kazi yetu utakuwa ndio mwisho wake. Hata sikika tena katika ulingo huu wa siasa. Donald akatabasamu na kusema, vizuri sana. Vizuri sana po. Ninachowaomba ni kuongeza juhudi na kasi zaidi ili tuweze kuendana kabisa na muda na kasi ya wapinzani wetu. Nataka tumalize haraka kwa watu wawili ndipo tugeukie vyama pinzani. Usijali Mr. Donald, tutafanya kazi vizuri kabisa na hata hivi sasa vijana wetu wako kazini wakiwa wanamfuatilia Mr. Mwamba toka amkapo asubuhi hadi aendapo kulala. Naomba umhakikishie rais kwamba kamwe hatutamwangusha. Alisema Paul, na Donald akatabasamu. Baada ya kumaliza mazungumzo na akina Paul, Donald Nkebo akampigia simu rais Dr. Evans kama alivyokuwa amemwahidi usiku uliokuwa umepita kwamba walipokuwa wamezungumza. Mr. Donald, habari za toka jana? Akasema Dr. Evans baada ya kupokea simu. Habari nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Sasa nipe habari. Jana ulisema kwamba utakuja na mpango mzuri sana wa namna ya kuweza kufanya ili kumweka Edgar mbali na Olivia. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nimetoka kujadiliana na vijana muda si mrefu hapa, tumefikiana kwamba Olivia asiondolewe karibu na Edgar. Kuna kila dalili ya Edgar kwamba anampenda Olivia na hataweza kumweleza kuhusu nia yake ya kuwania urais, kwani Olivia hataki kabisa Edgar kuendelea na mambo ya siasa. Edgar hayuko tayari kabisa kuachana na siasa, hivyo basi ataendelea kuwasiliana kwa siri na rafiki yake Stanley na hivyo kutupa sisi nafasi nzuri ya kuweza kujua kila anachokifanya. Iwapo kama tutamuondoa Olivia kwa haraka kama unavyotaka, inaweza ikasababisha Edgar naye akaomba kurudishwa nyumbani ili aendelee kuhudumiwa na Olivia. Ushauri wangu tumwache Olivia awe karibu na Edgar ili tuendelee kupata taarifa zake. Wakirudi Tanzania, tutafanya kila tuwezalo kuwaweka mbalimbali kama ardhi na mbingu, akasema Donald. Dr. Evans Mwaruba akatulia kidogo, akatafakari yale aliyokuwa ameambiwa na Donald, alafu akajibu, nimekuelewa Mr. Donald. Endeleeni na mipango yenu, lakini sitaki ukaribu huo wa Olivia na Edgar udumu muda mrefu. Usijali Mheshimiwa Rais, tuko makini sana katika hilo swala, akajibu Donald. Sawa Donald. Nataka unipe taarifa za mara kwa mara kila mnachokuwa mnakifanya. Vipi kuhusu Damian Mwamba? Mmeanza kumfanyia kazi? Akauliza Dr. Evans. Tayari kazi imeanza. Imeshaanza Mheshimiwa Rais, na vijana wameahidi kwamba hawatakuangusha. Nitakupa taarifa kila pale watakapokuwa wamenipatia, akasema Donald Nkebo na kuagana na rais. Haifa nchini Israeli. Nimefurahi sana kukutana na kufahamiana na Waafrika wenzangu hapa Israeli.
Nilipokuwa nimeletwa hapa sikujua kabisa kama nitakutana na wenzangu kutoka Afrika. Japo hatujatoka nchi moja, lakini tunatoka bara moja la Afrika, hivyo sisi ni ndugu. Naomba tuishi kama ndugu kwa muda ambao tutakuwa wote hapa hospitali, akasema Diki baada ya kukutana na Olivia na Edgar bustanini. Hata sisi tumefurahi sana kukufahamu. Ni faraja kubwa unapokuwa uko sehemu kama hii halafu unakutana na mtu wa rangi yako hata kama hamtoki nchi moja. Unasema unatokea Zimbabwe? Dr. Olivia akauliza. Ndio, natokea Harare, Zimbabwe. Ninafanya kazi katika benki kuu ya Zimbabwe. Nimeanza kuumwa toka mwanzoni kabisa mwaka huu. Nimetibiwa katika hospitali kuu pale Harare, lakini bado hali yangu haikuwa nzuri na ndipo nikaletwa hapa kwa matibabu zaidi. Ah, pole sana. Mimi naitwa Dr. Olivia Temba, daktari wa maradhi ya moyo kutoka Tanzania. Huyo hapa ni mgonjwa wangu anaitwa Edgar, ni mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninafanya kazi katika hospitali kuu ya moyo Tanzania, ambayo ni kimbilio la wagonjwa wengi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini bado kuna nyakati tunalazimika kuweza kuwaleta wagonjwa wetu katika hospitali kubwa kama hizi nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi. Nitafurahi sana kama siku moja utatembelea hospitali yangu. Dr. Olivia akasema na kumfanya Diki atabasamu. Edgar bado alikuwa akimwangalia Diki kwa macho makali ya wizi. Ni dhahiri hakupendezwa kabisa na uwepo wa Diki mara pale. Nimeshafika Dar es Salaam mara moja, nilikuja kuhudhuria semina ya masuala ya uchumi na fedha kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Nilipapenda sana Dar es Salaam. Nitakuja tena kutembea safari, nitafurahi zaidi kwani nitakuwa na wenyeji wangu pale. Diki akasema huku kila mmoja akiamini kwamba Diki si Mtanzania kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza. Karibu tena Tanzania, utakapokuwa umekuja tena Dar es Salaam utakuwa na wenyeji, akasema Dr. Olivia. Dr. Olivia, nitakuja Dar es Salaam. Ninashukuru sana kuwafahamu kwa kuwa tuko hospitali moja, ninatumai kwamba tutazidi kuonana na kuzungumza mambo mengi zaidi, akasema Diki huku akiwa anajiweka katika mkao kuondoka. Hakutaka kukaa sana mahala pale kwa sababu alikwisha gundua kwamba Edgar hakupendezwa na uwepo wake mahala pale. Hata sisi tumefurahi sana kukutana na wewe Christopher. Tutazidi kuonana. Dr. Olivia akashikana mkono na Diki wakaagana. Kwa ugonjwa kama huo wa Christopher ungeweza kutibika kabisa pale hospitali kwetu pale Dar es Salaam. Kuna ulazima wa kuitangaza zaidi hospitali yetu ya nje ya mipaka ya Tanzania. Dr. Olivia akasema mara baada ya Diki kuondoka. Unaonekana kuvutiwa sana na Christopher, akasema Edgar. Christopher? Yes, nimevutiwa naye. Japokuwa ni mgonjwa lakini bado ni mtu mcheshi sana. Ni mtu ambaye huchoki kabisa kumsikiliza akiwa anaongea. Nitamshawishi siku moja atutembelee Tanzania na afike katika hospitali yetu atibiwe ili kuweza kuokoa fedha nyingi alizokuwa amezitumia kwa matibabu huko Israel. Au unasemaje Edgar? Akauliza Dr. Olivia. Edgar kujibu kitu. Anaonyesha dhahiri kukerwa na kitendo cha Diki kuonana na Olivia. Edgar, mbona uko kimya hivyo? Dr. Olivia akauliza. Nahisi uchovu mwingi, tafadhali nirudishe ndani nikapumzike. Edgar akasema na kumfanya Dr. Olivia kushangaa. Bila ubishi Dr. Olivia akamrudisha Edgar chumbani kwake. Olivia, nadhani unaweza kwenda hotelini kwako tu kupumzika. Nahisi uchovu, nahitaji kupumzika. Edgar alisema baada ya kufika chumbani kwake. Dr. Olivia akamwangalia Edgar usoni akagundua kwamba kuna kitu kinamsumbua. Hakutaka kumbugudhi, akachukua mkoba wake na kumwaga na kutoka. Siku hii alikuwa peke yake. Jude alibaki hotelini akipumzika, akiwa amesimama akisubiri lift ili ashuke chini, huku nako bado akiwa anatafakari ni kwa nini Edgar abadilike ghafla vile. Mara akashtuliwa na sauti ya muuguzi ambaye mara moja akamtambua kwamba ni yule muuguzi wa Dick. Samahani Dr. Olivia, nimetumwa na Christopher kwamba alikuwa anahitaji kukuona chumbani kwake kama utajali. Dr. Olivia akatabasamu na kusema, sitajali, nipeleke kwake. Muuguzi ule akamchukua Olivia na kumpeleka katika chumba cha Dick. Christopher, nilikuwa naondoka kurudi hotelini kwangu nikakutana na muuguzi akaniambia kwamba ulikuwa unanihitaji. Dr. Olivia akasema baada ya kuingia chumbani kwa Dick. Ndio Dr. Olivia. Dick akajibu huku akiwa anamuonyesha ishara Olivia aketi kitini. Dr. Olivia, shida yangu mimi ni ndogo tu. Wakati ukiwa kule bustanini, mgonjwa wako Edgar, kama sijakosea jina lake, alionekana kama vile hakufurahia kabisa uwepo wangu pale. Muonekano wake, kauli zake, vyote vilidhihirisha kwamba hakupenda mimi kuungana nanyi. Sikuwa na lengo baya, lengo langu mimi ilikuwa ni kukutana tu na Waafrika wenzangu sehemu kama hii ambako nadra sana kuweza kumwona mtu mweusi. Nimekuita hapa kusema samahani kama nitakuwa nilikuwa nimewakera na napenda kuahidi kwamba haitakuja kutokea tena. Samahani sana Dr. Olivia. Diki akasema. Dr. Olivia akamtazama Diki kwa makini usoni alafu akatabasamu. Oh Christopher, nakuomba usikwazike na Edgar hata kidogo. Edgar naye ni mgonjwa kama wewe. Kwa hiyo naomba usimjali sana.
Unachotaka kufahamu ni kwamba sisi sote ni Waafrika na kwa vile tumekutana huku ugenini bila hata kujali kwamba tumetokea katika nchi tofauti, tayari tunakuwa ni ndugu. Dr. Olivia akajibu kwa kitabasamu, nashukuru sana Dr. Olivia kwa kunielewa. Nafurahi kukutana na wewe. Ningefurahi sana kama ningeweza kupata wasaa mzuri wa kuweza kukaa na kuongea zaidi na wewe. Usijali Christopher, natafuta wasaa, tutakaa na tutaongea na kufahamiana zaidi. Dr. Olivia akasema na kumpa mkono Diki, akamwaga na kuondoka. Baada ya Olivia kuondoka, Edgar akakaa kitandani akiwa na mawazo mengi sana. Huyu Christopher ametokea kumvutia Olivia ghafla. Sina shaka na hilo kwa sababu nimemshuhudia kabisa mwenyewe mara tu alipokamwona Christopher Olivia alibadilika kihisia. Yes, Christopher ni kijana anayevutia kwa kila kitu, lakini kwa nini sasa atokee kwa wakati huu? Anazidi kuniwekea wakati mgumu zaidi wa kuweza kumpata Olivia. Kwa sasa kuna vitu vile ambavyo vinavyonichanganya akilini. Moja, ni jinsi gani nitakavyoweza kuweka wazi azima yangu ya kugombea urais wa Tanzania. Pili, ni jinsi gani nitaweza kuyaondoa mawazo ya Olivia kutoka kwa Christopher. Hivi ni vitu vile ambavyo lazima nishughulike navyo kwa sasa ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kuwa na Olivia. Lakini kati ya haya yote kubwa ni hili la kugombea urais wa Tanzania. Ngoja nimpigie simu Stanley ili nifahamu amefikia wapi katika uchunguzi wake kabla sijachukua hatua ya pili. Edgar alichukua kompyuta yake na kupiga simu Tanzania kwa rafiki yake Stanley. Hello Stanley, habari za toka jana? Edgar akauliza. Habari nzuri tu Edgar, unaendeleaje leo? Ah, naendelea vizuri sana, namshukuru Mungu. Edgar akajibu. Nafurahi kusikia hivyo Edgar. Nipe ripoti ya uchunguzi, umepata nini huko? Edgar alisema. Edgar amejaribu kufanya uchunguzi wa kina kabisa japokuwa ni wa haraka haraka, lakini nimefanikiwa kuweza kupata picha halisi ya kisiasa ambayo iliyoko ndani ya chama. Kwanza kabisa, Rais Evans Mwaruba anawania muhula wa pili wa uongozi kupitia chama chake. Kama unavyoelewa, Dr. Evans ni rais wa nchi na kwa maana hiyo ni kwamba ana uungwaji mkono mkubwa sana ndani na nje ya chama. Hiyo haina shaka kwamba ni lazima chama kitampitisha ili agombee kwa awamu ya pili. Ukiacha Dr. Evans ambaye anataka kugombea kwa awamu nyingine ya pili, mwingine ambaye ameonyesha nia ya kuwania nafasi hiyo ya kugombea urais ndani ya chama ni mbunge mwenye nguvu sana, Mr. Damian Mwamba. Nadhani unamfahamu vyema kabisa. Mwamba kama ilivyo jina lake, amekuwa ni mmoja kati ya wanachama wenye nguvu kubwa sana ndani ya chama. Na kwa siku za hivi karibuni nguvu yake imeonekana kuongezeka, hivyo kutishia vigogo wenzake ambao nao pia wana dhamira kama yake ya kuweza kuwania tiketi ya kugombea urais kupitia chama tawala. Hivi ni kwambiavyo tayari kampeni za chini chini zimekwisha anza ili kuweza kutafuta uungwaji mkono katika zoezi la kura za maoni na katika vikao vya juu vya uteuzi ndani ya chama. Kwa hivi sasa kunaonekanika kuwa na makundi ndani ya chama. Lipo kundi ambalo linaloshabikia rais wa sasa hivi na lingine ambalo linaloshabikia Mr. Mwamba. Kwa hiyo kuna mchuano mkali sana wa chini kwa chini kati ya vigogo hao wakubwa. Na ukumbuke kwamba vigogo hao wote waliokuwa maswaiba wakubwa sana, lakini kwa sasa hivi wamekuwa ni mahasimu wakubwa sana. Kwa kifupi, hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo ndani ya chama Edgar. Stanley akasema na kumfanya Edgar ashushe pumzi. Nimekula Stanley. Kwa muda mrefu nilikwisha hisi kabisa kwamba Damian Mwamba lazima atagombea urais. Nilitegemea mnyukano mkubwa sana kati yake na Rais Dr. Evans. Wawili hawa wamegawa chama katika sehemu mbili. Watu hao wawili wote wana nguvu na ushawishi ndani ya chama. Sipati picha mtikisiko utakao kuwepo ndani ya chama katika uteuzi. Edgar akasema. Kweli kabisa Edgar, kuna kila dalili za mpasuko ndani ya chama. Vigogo hawa wamegawa chama katikati, akasema Stanley. Nakubaliana na wewe Stanley. Kwa hiyo unanishauri kitu gani? Stanley akakaa kimya kidogo alafu akasema, Edgar, sipendi kukuficha rafiki yangu, lakini ni ukweli usiopingika kwamba utapata wakati mgumu sana katika dhamira yako hii. Ninasema kwamba utapata wakati mgumu kuteuliwa ndani ya chama kwa sababu vigogo hawa wawili kuwa na nguvu kubwa sana zaidi, lakini wewe nguvu yako iko nje ya chama. Katiba yetu bado haijaruhusu mgombea binafsi. Ningeshauri kwamba ugombee kama mgombea binafsi, kwani ndani ya chama hutambulia chochote. Na ukumbuke pia kwamba unao maadui ndani ya hiko chama ambao wamediliki hata kupanga mikakati ya kukuua. Si kwamba nakukatisha tamaa Edgar. Nimeona kwamba niwe wazi kwako ili kwa pamoja tutafute njia mwafaka ya kuweza kufanya lengo lako liweze kutimia. Stanley akasema, nakuelewa vizuri sana Stanley, na ninafurahi kwa kunipa ukweli halisi.
Nilipofikiria suala la urais nilijua kabisa kwamba ugumu uliopo, lakini pamoja na ugumu uliopo bado siwezi kukata tamaa hata kidogo. Nitapambana kwa kila jinsi nitakayoweza. Hata kama nikishindwa safari hii basi nitajaribu tena kwa wakati mwingine. Nafurahi kusikia hivyo Edgar, lakini pamoja na yote bado nina ushauri. Stanley akasema. Ushauri gani Stanley? Kwa kuwa ndani ya chama hauna mizizi mikubwa na uwezekano wa kuteuliwa ni mdogo, kwa nini usigombee kwa kupitia chama cha upinzani? Akauliza Stanley. Kimya kifupi kikapita, alafu Edgar akauliza, una maana kwamba nianzishe chama cha kisiasa? Hapana Edgar. Si kuanzisha chama kipya cha kisiasa. Kuanzisha chama kipya cha kisiasa kuna mlolongo mrefu sana na kipindi kilichobaki ni kifupi sana kabla ya kuweza kufika uchaguzi mkuu. Kwa kuhofia kushindwa katika uchaguzi mkuu, vigogo wanaweza kabisa wakafanya kila wawezalo ili mradi chama utakachokuwa umekianzisha kisishiriki katika uchaguzi mkuu. Ninachokishauri ni kwamba ni kwa nini usitafute chama chochote cha siasa chenye usajili wa kudumu na chenye wanachama hata kama si wengi, lakini chenye sera na mwelekeo mzuri, ujiunge nacho. Nina imani kwa kiasi kikubwa sana kwa hata kama chama kina wanachama 100, lakini wakisikia tu kwamba umejiunga nacho kwa lengo la kugombea urais, basi ni siku moja tu chama kitakuwa na mamilioni ya wanachama. Edgar, usiache kutumia nafasi ya kukubalika kwako katika jamii kuingia Ikulu. Ni wakati wako sasa wa kuhakikisha kwamba unaingia Ikulu. Akashauri Stanley. Ikamchukua Edgar muda kutafakari na akasema, Stanley, nakuelewa unachokisema, lakini kukiacha chama nilichokitumikia kwa miaka zaidi ya 20 ni kazi ngumu kidogo. Edgar alisema huko akikuna kichwa. Nimekuwa mwanachama mtiifu kwa miaka hii yote na hata siku moja sijawahi kabisa kufikiria au kuota kukihama chama changu. Pamoja na misukosuko yote, mapungufu yote ndani ya chama, lakini bado nimeendelea kusimama imara na kukitetea chama kwa nguvu zangu zote. Leo hii nikisimama katika jukwaa na kuambia wananchi kwamba nimekihama chama kwa sababu moja tu, eti nataka niwe rais wao, wataniona kwamba ni kama msaliti mkubwa sana, mtu asiyekuwa na msimamo na mwenye uchu wa madaraka. Akasema Edgar, na Stanley akatoa kicheko. Edgar, usiwe mwoga namna hiyo. Wananchi wa Tanzania ni waelewa sana na wanahitaji mtu kama wewe uweze kuwaongoza na kuwavusha katika kipindi hiki kigumu. Wanaelewa fika kwamba kwa mtu kama wewe katika mazingira ya kawaida tu ni vigumu kabisa kupewa nafasi ndani ya chama kugombea urais. Hivyo watakaposikia kwamba una lengo la dhati kabisa la kuweza kuwatumikia, hata kama utajiunga na chama cha upinzani, idadi kubwa ya Watanzania watakupigia kura. Stanley akaendelea kumshawishi Edgar. Stanley, nakubali kwamba kwa sasa hivi mimi ni maarufu sana na nina mtaji mkubwa sana wa wafuasi, lakini wazo lako la kuhama chama linanipa ukakasi, kwani wengi sana wananiamini kwa kuwa niko katika chama hiki. Nitakapohama nitajenga picha ambayo sio nzuri kabisa mbele ya jamii na nitaonekana kwamba ni mtu ambaye mwenye uchu wa madaraka. Nafikiria kwa nini nisiendelee kujenga mizizi kwanza ndani ya chama na kutafuta uungwaji mkono badala ya kukihama chama. Wasiwasi wangu ni kwamba ninaweza kuhama chama lakini nisifikie malengo yangu. Ipo mifano mingi tu ya wanasiasa ambao walikuwa na nguvu kubwa ndani ya chama, lakini mara tu walipokuwa wametoka nje ya chama wakafifia na kufa kabisa kisiasa. Sitaki hilo linikute Stanley, akasema Edgar. Edgar, usiwe na hofu ndugu yangu. Kilichowatokea hao wanasiasa hakiwezi kabisa kukutokea wewe. Hivyo ondoa hofu kaka. Huu ni wakati wako umefika na kuna kila dalili kwamba umeushika ufunguo lile jumba jeupe, akasema Stanley. Stanley, nakufahamu ukubali kushindwa wewe. Kama nikifanya maamuzi hayo kuhama chama na kujiunga na upinzani, itanilazimu kuwaeleza wafuasi wangu na umma wa Tanzania juu ya kilichotokea na kwa nini nimefikia uamuzi huu mgumu wa kuweza kukihama chama na kujiunga na chama cha upinzani. Nadhani wakisikia hivyo ninaweza nikaeleweka ndani na nje ya chama pia, akasema Edgar. Kwa upande fulani nakubaliana na wewe kuhusu jambo hilo, akasema Stanley. Sawa Stanley, hata hivyo itatubidi tupate muda mzuri zaidi wa kuweza kujadiliana swala hili. Ninachoomba ufanye kwa sasa, hebu jaribu kuvipitia vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu ambavyo unaona kabisa kwamba vinaweza kufaa kwa mimi kuweza kuhamia huko, halafu utanipa taarifa, akasema Edgar. Sawa Edgar, nitafanya utafiti wangu na nitakujulisha. Hujanipa taarifa kuhusu Dr. Olivia, anaendeleaje? Stanley akauliza swali la kichokozi. Stanley, najua umeuliza makusudi kabisa, lakini narudia tena kukiri kwamba nimetokea kumpenda sana Dr. Olivia. Na ningefurahi kama ningeweza kufanikiwa kuwa naye katika maisha yangu, kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake adimu sana kupatikana katika hii dunia sasa. Lakini kwa sasa hivi kumeibuka changamoto ambayo natakiwa kabisa kukabiliana nayo. Kuna kila dalili Olivia amevutiwa sana na kijana mmoja hivi ambaye tumekutana naye leo hapa hospitalini, anaitwa Christopher. Kijana huyu ni mgonjwa na amekuja hapa kutibiwa na maradhi ya moyo kutokea Zimbabwe.
Alipokuwa ametuona tumekaa bustani akawa amekuja pale kutusalimia, tukaongea machache na Olivia akashindwa kabisa kuzificha hisia zake kwa jinsi ambavyo alikuwa amevutiwa na kijana yule. Hii nayo ni changamoto mpya kabisa ambayo ninatazama jinsi ya kuweza kukabiliana nayo. Stanley, masuala yananiumiza kichwa sana. Niache nipumzike, tutaongea tu vizuri baadaye. Akasema Edgar. Sawa Edgar, lakini jitahidi mambo haya yasikuumize kichwa kabisa. Bado mimi ushauri wangu ni ule ule, stay far away from her. Akasema Stanley. Stanley, sidhani kama hilo linawezekana kwa jinsi ambavyo alivyoniingia moyoni. Tutaongea baadaye vizuri, nahitaji kupumzika kwa sasa. Akasema Edgar na kukata simu. Haya mambo ya kisiasa yanaumiza sana kichwa aisee. Stanley anaweza kuwa sahihi kwamba siwezi kabisa kupata nafasi ndani ya chama changu, hivyo itanilazimu nihamie katika chama cha upinzani kama nikitaka kuwania urais. Huu ni mtihani mkubwa sana kwangu. Sikuwahi kufikiria kuhama chama changu pamoja na misukosuko yote niliyokuwa nimepata, lakini nimeendelea tu kuwa mtiifu kwa chama, lakini kitendo changu cha kuhama chama kitanigharimu sana. Na kama nisipokuwa makini kinaweza kuniondoa kabisa katika ulingo wa siasa. Natakiwa umakini mkubwa sana katika hili swala, vinginevyo nitapotea kabisa katika ulingo wa siasa. Akaendelea kuwaza mtaalamu Edgar. Kama maelezo ya kazi aliyokuwa amepewa yanavyompasa kufanya baada ya kunasa maongezi kati ya Edgar na Stanley bila kupoteza muda, Judy akayatuma moja kwa moja kwa Paul, mkuu wake wa kazi nchini Tanzania. Paul akiwa ofisini kwake akisubiri taarifa kutoka kwa vijana wake aliokuwa amewatuma kumfuatilia Damian Mwamba, akapokea faili kwa limetumwa na Judy, akalifungua na kutoa tabasamu. Judy anafanya kazi nzuri sana. Akawaza na kuanza kuyasikiliza mazungumzo yale ya Edgar na Stanley, akarudia kwa mara ya pili kuyasikiliza kwa makini sana. Alafu akampigia simu Donald Nkebo. Paul, kuna habari gani mpya? Donald Nkebo akauliza baada ya kupokea simu ya Paul. Mr. Donald, kuna taarifa hapa nimeipata sasa hivi kutoka kwa Judy ambayo ninadhani kwamba unapaswa kuisikiliza na kutumia sasa hivi. Akasema Paul. Sawa Paul, nitumie sasa hivi nisikilize alafu nikuelekeze nini cha kufanya. Mr. Nkebo akajibu akiwa na shauku ya kutaka kujua kilichomo ndani ya maongezi hayo. Kwa haraka Paul akamtumia Donald Nkebo maongezi yale ya Edgar na Stanley. Kama ilivyokuwa kwa Paul, Dr. Nkebo akarudia maongezi yale zaidi ya mara mbili alafu akashika kichwa akitafakari. Huyu kijana anaonekana kwamba ana nia dhati kabisa kugombea urais. Lazima tumdhibiti haraka sana iwezekanavyo. Tukimwachia mwanya tu hata kidogo, anaweza akatusababishia matatizo makubwa sana. Anafikiria hata kuutangazia umma kwamba alikuwa amewekewa sumu na watu kutoka ndani ya chama chake. Hatupaswi kabisa kumwacha akafanya hivi. Nadhani wakati umefika wa kuweza kumwanyamazisha watu hawa wawili, Edgar na huyu mwenzake Stanley, anaonekanika kuwa mshauri wake mkuu. Hii ni kazi ya haraka ambayo Paul anatakiwa kuweza kuifanya haraka sana. Akawaza Donald na kumpigia Paul simu. Mr. Donald, akasema Paul. Paul, nimesikiliza mazungumzo yao. Kwanza kabisa nimegundua Edgar anapata msaada mkubwa sana wa kimawazo kutoka kwa huyo Stanley ambaye anaonekana ndiye mshauri wake mkuu. Nataka utumie kila mbinu unayojua mpaka leo jioni uwe umekwisha mfahamu huyo Stanley ni nani na uanze mara moja kutafuta namna ya kuweza kumnyamazisha. Edgar akimkosa Stanley atavunjika moyo, kwani yeye ndio mwenye kusuka mipango yake yote. Jambo jingine, Edgar anaonekana kukubaliana na ushauri wa Stanley wa kutaka kuhama chama ili akagombea urais katika chama cha upinzani. Vilevile nafikia kutangazia umma kwamba alikuwa amepewa sumu ili afe. Na hili si jambo zuri kabisa hata kidogo. Edgar anatakiwa adhibitiwe haraka sana kabla hajatoka hospitali na kuanza harakati zake za urais. Nataka mipango ya kumuondoa Edgar ianze haraka sana. Vipi kuhusu Damian, imefikia wapi? Akauliza Donald. Donald, kwanza kuhusu Edgar shauri kabisa kumuondoa kwa sasa hivi. Tuendelee kumchunguza ili tuweze kufahamu mtandao wake wote. Huyu Stanley tunamuondoa haraka sana ili kuzidi kummaliza nguvu Edgar. Na mipango ya kumuondoa inaanza haraka sana. Kuhusu Damian Mwamba tunaendelea vizuri na leo tunaanza kupiga hatua ya awali kabisa kwa Mr. Mwamba. Tunachotaka kukifanya kwanza ni kuteka kifaa maalum katika simu yake ambacho kitakuwa kinatuonyesha kila mahali atakapokuwa. Nina imani mpaka jioni ya leo nitakupa taarifa kamili ya wapi tumefikia kuhusu Damian. Vijana wanafanya kazi usiku na mchana. Anafurahi kusikia hivyo Paul. Ongeza bidii ili Mheshimiwa Rais aanze kusikia hatua tunazokuwa tunazichukua. Nimekuwa Mr. Donald, nimekuelewa sana. Tunajitahidi sana na nakuahidi kazi nzuri itakayomfurahisha hata Mheshimiwa Rais. Akasema Paul na kukata simu.
Blue Ravenna Hotel ni moja kati ya hoteli iliyojizolea umaarufu mkubwa ndani ya nchi kwa upikaji wa vyakula vya kila aina vya mataifa mbalimbali. Ni hoteli ambayo Damian Mwamba hufika mara kwa mara, hasa nyakati za asubuhi kupata supu. Kwa siku kadhaa sasa amekuwa akifuatiliwa na vijana wa Po wanaomchunguza bila ya mwenye kufahamu. Moja kati ya vitu walivyogundua katika uchunguzi wao, waligundua kwamba Damian Mwamba anapenda sana kufika katika hoteli hii kupata supu kila siku asubuhi. Kama kawaida yake, alishuka garini na kuelekea katika ukumbi mzuri ambao ulikuwa umeezekwa kwa makuti safi na kuifanya mandhari yake ya hapa kuwa ya kuvutia mno. Akaenda kuketi meza ambayo ilikuwa imezoeleka kama meza ya mzee Damian, akakaa huku akiwa anasoma gazeti wakati akisubiri supu. Hakuwa na haja ya kuagiza kwani anafahamika sana hapa. Imekuwa ni kawaida yake kila siku kununua magazeti na kuja nayo hapa na kuyasoma wakati akiwa anaendelea kupata supu. Dakika tatu kutoka wasili katika hoteli, vijana wawili waliokuwa wamevalia suti safi wakaonekanika kama wafanyabiashara wakubwa, nao wakawasili na kukaa katika meza ya karibu kabisa na Damian Mwamba. Na hali kadhalika wakaagiza supu. Damian akiwa mezani peke yake hakuweza kungamua kuwa vijana wale wawili waliokuwa wamekaa karibu yake ni vijana hatari waliokuwa wakifanya kazi ya kumfuatilia usiku na mchana na kujua nyendo zake. Vijana wale wakaendelea na maongezi yao kama kawaida huku wakipata supu waliokuwa wameagiza, huku Damian akaendelea kusoma gazeti lake akiwa amezamisha mawazo yake katika gazeti lile kubwa lililokuwa limesheheni habari mbalimbali za siasa. Mara ghafla ikatokea kishindo kikubwa cha mlipuko wa kitu na kuzua taharuki kubwa, huku wateja wengine waliokuwa hotelini wakiwa wanaanguka kwa mshtuko. Kama umeme, kijana mmoja kati ya wale wawili ambao walikuwa wanamfuatilia Damian Mwamba akajirusha kutoka pale mahala alipokuwa amekaa na kumpiga kichwa kizito Damian Mwamba, akaanguka na kupoteza fahamu. Kijana ambaye naye alianguka chini kwa kasi aina yake akaingiza mkono mfukoni mwa Mr. Damian na kuitoa simu yake, akafungua kwa haraka na kupachika kidude fulani hivi kidogo sana chenye muundo kama wa karatasi katika mfuniko wa simu ile, ambacho si rahisi kwa mtu kuweza kungamua kuwa kilikuwa kimepachikwa mara hapo. Akaifunga simu ile na kuirudisha mfukoni mwa Mr. Mwamba. Ni kitendo kilichokuwa kimechukua sekunde sio zidi 20. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa ameweza kushuhudia kitendo kile, kwa sababu watu wote kwa sasa walikuwa ndani ya taharuki kubwa kutokana na kishindo kile cha mlipuko, na kila mmoja alikuwa akijaribu kujiokoa. Ni kitendo kilichofanyika kwa haraka, wepesi na umakini wa hali ya juu sana. Kisha vijana wale wakatoweka. Dakika kama 10 hivi tangu kishindo kile cha mlipuko kilipokuwa kimetokea, gari nne za polisi zikafika kwa kasi zikiwa zimesheheni askari wenye silaha waliokuwa wamejizatiti vilivyo. Nyuma yao kulikuwa kuna gari kubwa la kuzima moto. Haraka haraka kwa umakini wa aina yake, polisi wakaanza kudhibiti hali ya usalama na kuanza zoezi la kuwaondoa watu waliokuwemo hapo hotelini, ambao wengine walikuwa wamejeruhiwa kwa kukatwa na vitu kama chupa au kuunguzwa na vitu kama moto. Wapo tu wachache ambao walikuwa wamepoteza fahamu kutokana na kishindo cha mlipuko ule. Gari tatu za wagonjwa zilikuwa tayari zimefika na kuwapakia wale wagonjwa ambao walikuwa wameumia na wengine kupoteza fahamu, wakikimbizwa katika hospitali ya karibu kwa matibabu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepoteza fahamu alikuwepo Damian Mwamba. Katika maegesho ya magari kulikuwa na magari matatu ambayo yalikuwa yakiwaka moto na kikosi cha zimamoto kilikuwa kinaendelea na kazi ya kuuzima moto ule ili usije kabisa ukasambaa katika magari mengine na kusababisha maafa makubwa zaidi. Watu wote walikwisha kutolewa mahala hapo ambapo kwa sasa palionekanika kama si mahala salama. Wataalamu wa milipuko kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakishirikiana na wale wa jeshi la polisi waliwasili na kuanza mara moja kazi ya kuchunguza chanzo cha mlipuko ule na kuangalia kama kuna dalili zote za kutokea milipuko zaidi. Sekunde ambayo yule kijana aliweka kile kifaa kilichokuwa kama karatasi katika simu ya Damian Mwamba, Po akaiona taa kijani ikiwaka katika mitambo yake, ishara ya kwamba kifaa kile kinafanya kazi, akatabasamu. Muda huo akachukua simu na kumpigia Bwana Donald Nkebo. Po, kuna habari gani mpya? Donald Nkebo akauliza. Mr. Nkebo, nimeona kutaarifu habari nzuri kwamba dakika kadhaa zilizopita vijana wangu wamefanikiwa kuweza kuweka kifaa maalum katika simu ya Damian Mwamba ambacho kitakuwa kinatupa mwelekeo kamili wa kila mahala anapokuwepo Mr. Mwamba. Kama unavyofahamu, yule ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo Kila mahala aendapo ni lazima awe na simu yake. Kwa maana hiyo sisi sasa tutakuwa tukimfuatilia kwa masaa 24. Tutaweza kujua yuko wapi, anaongea na nani na anaongea nini. Na imani kabisa baada ya muda mfupi ujao tutakuwa tumeshapata kitu cha kuweza kuwaondoa kabisa katika ulimwengu wa siasa. Kazi nzuri sana po, akasema Donald Kebo. Hata hivyo Mr. Donald, wakati wa kutekeleza jambo hilo tulilazimika kuweza kufanya tukio dogo ili kuweza kufanikisha shughuli nzima. Tukio dogo? Hebu nifunulie, akauliza Donald akionekanika kuwa na wasiwasi kidogo. Lazima kufanya mlipuko mdogo ndani ya gari moja hivi ambalo tulikuwa tumeliegesha tu pale kwa zaidi ya siku mbili. Damian Mwamba ana mazoea ya kwenda kupata supu katika hoteli ile kila siku, hivyo tukalazimika kufanya tukio dogo ili tu kuweza kufanikisha mpango wetu. Poa, hakuna madhara yoyote yaliyotokea? Ninauliza hivyo kwa sababu lazima uchunguzi utafanyika na nataka nipate picha kamili ili na mimi nijue kitu gani cha kufanya, akasema Donald. Ulikuwa ni mlipuko ambao haukusababisha kifo wala madhara makubwa kwa hoteli, zaidi ya gari mbili ambazo zilikuwa zipo karibu na gari letu lililokuwa limebeba mlipuko ule kuwaka moto. Vijana wetu wote wako salama salmini na kwa hivi sasa wako njiani wanarudi ofisini baada ya kukamilisha kazi yetu. Nitazidi kukupa taarifa kadri tutakapokuwa tunapiga hatua. Nimeona kwamba nikujulishe ili kama kutatokea tatizo lolote basi uwe tayari kabisa kulimaliza haraka sana. Sawa hapo, kazi nzuri sana hapo. Endelea kunipa taarifa kwa kila tukio ambalo linatokea. Na kama una tatizo lolote lile basi usisite kunifahamisha. Ukumbuke katika operesheni tunao mkono wenye nguvu sana Mheshimiwa Rais, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa na kitu chochote kile. Naelewa hilo Mr. Kebo, na nitakueleza iwapo kama kuna mahali tutakuwa tumekwama au la. Paul alikata simu na kugeukia mitambo yake. Sasa umeingia katika mikono yetu Damian. Kiama chako kimefika. Taratibu sana tutakupoteza katika uwanja wa siasa. Akawaza Poko akiwa anacheza na kompyuta pale. Taratibu Mr. Damian Mwamba akaanza kurejewa na fahamu. Akapepesa macho ili kutazama vizuri, akagundua kwamba alikuwa yupo katika chumba kilichokuwa na harufu kali ya dawa. Mara moja akapata picha kuwa mahala pale ilikuwa ni hospitali. Mzee Mwamba, unajisikiaje sasa? Daktari ambaye alikuwa yuko pembeni akauliza baada ya kugundua kwamba Mzee Damian Mwamba tayari alikuwa amekwisha na fahamu zake. Kichwa kinaniuma sana, siwezi hata ukiinua, akajibu Mr. Mwamba kwa taabu sana. Pole sana, inaonekana kwamba uligonga kichwa chako sehemu ngumu baada ya ule mlipuko kutokea. Daktari na kumbukumbu ya tukio lilokuwa limetokea Blue Ravenda Hoteli ikarejea kichwani mwake. Daktari, vipimo vyako vinaonyesha kwamba nimeumia kiasi gani? Akauliza Damian kwa wasiwasi. Mr. Mwamba, vipimo vinaonyesha kwamba haukuumia sana zaidi ya kupoteza fahamu baada ya kugongesha kichwa chako katika kitu kigumu, na mshtuko ule ukakufanya upoteze fahamu. Kwa hiyo naweza kuruhusiwa kurudi nyumbani leo? Akauliza Damian. Ndio Mr. Mwamba, tutakufanyia vipimo tena kwa mara ya pili, kama tutaona kwamba hauna tatizo lolote tutakuruhusu tu uende nyumbani, akasema daktari. Damian Mwamba akarejesha kumbukumbu hotelini ulikokuwa mlipuko ule. Kitu gani kisababisha mlipuko ule? Je, ilikuwa ni bomu au ni mtungi wa gesi? Akajiuliza. Lakini kishindo kilikuwa ni kikubwa sana na sina uhakika kabisa kama kishindo kile kilikuwa ni cha mtungi wa gesi. Inawezekana kwamba ilikuwa ni bomu. Kama ni bomu, ilikuwa la kutegwa, na kama la kutegwa hasa malengo yake ilikuwa nini? Akaendelea kujiuliza. Nisiumize kichwa sana kwa sasa. Nikitoka hapa nitapata ripoti kamili ya kilichotokea. Nashukuru Mungu niko salama, akawaza Mr. Mwamba. Haifa, Israeli. Baada ya kutoka hospitalini, Dr. Olivia akarejea tena hotelini kwake kupumzika. Alipojilaza kitandani akaanza kutafakari juu ya kilichotokea hospitali. Nahisi Edgar hakufurahishwa na Christopher na ndio maana alionyesha mabadiliko ya ghafla mara tu Chris alipokuwa amekuja kukaa nasi pale bustanini. Wakati nikizungumza na Chris alikuwa mkimya sana na hakutaka hata kuzungumza kabisa chochote kile. Na mara tu baada ya Chris kuondoka, Edgar aliomba nimrudishe ndani na hakutaka tena kukaa na mimi. Kuna kitu kinamsumbua yule jamaa, akawaza Dr. Olivia na kutabasamu baada ya sura ya Christopher kumjia kichwani. Christopher ni kijana mzuri anayevutia kukaa na kuongea naye. Amenivutia sana, nitajaribu kuweza kumshawishi aje Tanzania. Akikubali nitafurahi sana. Akaendelea kuwaza Dr. Olivia. Lakini kwa nini simpigie simu na kuongea naye sasa hivi? Nadhani ile wazo ni zuri sana. Ngoja nipige simu pale hospitalini na kuzungumza na Christopher. Dr. Olivia akawaza huku akiwa anainuka na kuendea simu yake ambayo ilikuwa pale mezani. Akabonyeza namba za hospitali ile alimokuwa amelazwa Christopher na simu ikapokelewa na mwanadada mwenye sauti nzuri, Olivia. Akaomba unganishwe na chumba cha Christopher. Baada ya sekunde kadhaa akasikia sauti nzuri ya kiume ikiita, Hello Dr. Olivia. Hello Chris, unajisikiaje? Olivia akauliza. Anajisikia vizuri tu, maendeleo yangu ni mazuri sana. Uko wapi sasa hivi Olivia? Hotelini? Akauliza Christopher. Ndio niko hotelini, nilikuwa nimefikia huko. Sina mtu wa kuzungumza naye, nikaona kwamba nikupigie japo tuongee tu machache kama sintakuwa nakusumbua. Dr. Olivia akasema, ni kama nilikuwa katika mawazo yangu Olivia, kwani hata mimi nilikuwa najisikia upweke sana hata hapo hospitalini. Na nilikuwa natamani kupata mtu wa kuweza kuzungumza naye. Nafurahi sana kukutana na Waafrika wenzangu japokuwa hatutoki katika nchi moja, lakini tunaweza kuishi kama ndugu. Akasema Christopher, na sekunde kadhaa zikapita halafu akasema, Dr. Olivia, hoteli uliyofikia ni mbali sana na hapo hospitali? Akauliza Christopher. Hapana, hakuna umbali mrefu, ni mwendo wa dakika 10 tu. Kuna nini Christopher? Akauliza Dr. Olivia. Olivia, kama utajali na kama unayo nafasi, kwa nini usije hapo hospitalini tukakaa tukaongea na kufahamiana zaidi, kwa sababu naona kabisa kama siku imesimama masaa yaendi. Akasema Christopher. Wazo lako ni zuri Chris. Nitafika hapo sio muda mrefu, kwani hata mimi nimeboreka sana hapo hotelini. Dr. Olivia akasimama akiwa ni mwingi sana wa furaha maskini. Kwa kuwa Edgar alisema kwamba anahitaji kuwa mwenyewe leo apumzike, ngoja niitumie nafasi hii kwenda kuongea na Chris. Ni kijana mchangamfu anayefurahisha na ambaye hachoshi kabisa unapokuwa naye. Nimeboreka sana peke yangu hapo hotelini. Judy yeye anapenda sana kujifungia chumbani kwake. Dr. Olivia akawaza huku akiwa anafungua mkebe wake wa vipodozi haraka haraka bila kupoteza muda akajiweka vizuri, alafu akamfuata Judy chumbani kwake akamwaga kwamba alikuwa anakwenda hospitali. Dakika 15 baadaye akawasili hospitali, akaenda mapokezi, akaomba Chris ataarifiwe kwamba alikuwa amekwisha kufika, atamkuta bustani. Dakika 5 baadaye Chris akashuka na kukutana na Olivia. Nashukuru kwa kufika kwako Dr. Olivia, siku yangu nahisi kama vile ilikuwa imesimama hivi. Sehemu kama hii nadra sana kukutana na mtu kutoka Afrika, na ikitokea bahati nimekutana naye inakuwa ni faraja kubwa sana. Nasikia furaha sana kukutana nawe Dr. Olivia. Najisikia kama niko nyumbani, alisema Christopher. Dr. Olivia huku akitabasamu akajibu, hata mimi nafurahi sana kukutana na wewe. Mara ya kwanza kufika hapa nilikuwa mpweke sana kwa sababu Edgar hakuwa na fahamu na sikuwa na mtu yeyote kutoka nyumbani kuongea naye. Baada ya kutumwa Judy kuja kunisaidia kumuuguza Christopher kidogo nikafarijika. Akasema Dr. Olivia. Dr. Olivia, samahani kwa kuuliza swali hili. Je, wewe na Edgar mna mahusiano yote ya kimapenzi? Dr. Olivia akacheka tena kicheko kikubwa sana kilichomfanya Christopher atabasamu. Kwa nini umeuliza hivyo Chris? Dr. Olivia akacheka huku akitabasamu. Kwa sababu niliona dalili fulani za wivu machoni mwa Edgar wakati nilikuwa nimekaa na ninyi asubuhi ya leo hapo bustani. Dr. Olivia akacheka kidogo na kusema, mimi na Edgar hatuna mahusiano yote ya kimapenzi. Edgar ni mgonjwa wangu na mimi ndiye ambaye nimemleta hapa Israeli kwa matibabu. Sikuwa nikifahamiana naye hadi alipokuwa ameletwa katika hospitali yetu akiwa ni mgonjwa hajitambui. Yeye ni mwanasiasa na mimi ni daktari, akasema Dr. Olivia. Niliogopa kwa namna Edgar ambavyo alivyokuwa ananitazama, nikajua labda huenda yeye na mahusiano ya kimapenzi. Lini unategemea kurudi nyumbani Tanzania? Kurudi nyumbani inategemea na hali ya ugonjwa wa Edgar inavyoendelea. Hapo kama atapata nafuu kwa haraka basi nitarejea nyumbani hivi karibuni. Siwezi kumwacha Edgar peke yake wakati mimi ndiye ambaye nimemleta huko Israel. Ungependa kuja kutembea Tanzania siku moja? Lazima nitakuja Tanzania mara tu baada ya kupona. Naipenda sana Tanzania. Nitafurahi sana kama utafika kutembea Tanzania, lakini ningefurahi zaidi wapo kama ukija Tanzania ufike katika hospitali yetu na mimi niwe ndo daktari wako. Christopher akacheka baada ya kauli ya Dr. Olivia. Hata mimi ningefurahi sana kama ungekuwa daktari wangu. Ningejua mapema kama kuna hospitali nzuri Tanzania inayotibu maradhi haya ya moyo. Nisingepoteza wakati wangu kuja kutibiwa huko Israel. Ningekuja tu moja kwa moja Tanzania. Muda wote karibu sana Tanzania. Nitakuwa mwenyeji wako. Maongezi kati ya Chris na Dr. Olivia yakaendelea hadi usiku wa saa 4. Ni mara ya kwanza kwa kukutana, lakini kwa muda huu mfupi walitokea kuzoeana kupita kiasi. Judy alipiga simu hospitali akaomba kuzungumza na Edgar kaka ambaye alikuwa amepelekewa simu. Tayari alikuwa ameshaanza kupitiwa na usingizi, akaamka na kupokea simu kutoka kwa Judy. Halo Judy, akasema Edgar. Edgar, samahani kwa usumbufu, mimi ni Judy. Nauliza kama Dr. Olivia bado yuko hapo hospitalini, kwa sababu ni saa 4 saa hizi usiku na bado hajarejea hospitalini. Dr. Olivia? Edgar kuuliza kwa mshangao sana. Dr. Olivia mbona aliondoka hapa mchana na sijamuona tena? Hakuniambia kama angerejea tena hospitali. Edgar akasema, unataka kuniambia kwamba uko naye hapo hospitalini? Mbona aliniambia kwamba anakuja hospitali? Judy akauliza. Mimi sijamuona. Ngoja nipige simu mapokezi niulize kama alikuwa amefika hapa. Nitakujibu baada ya dakika 2.
Edgar akaanza kuwa na wasiwasi mwingi sana. Akapiga simu mapokezi na kuulizia kama Dr. Olivia kaonekana maeneo ya hospitali mchana ule. Akajibiwa kwamba Dr. Olivia alikuwa bustanini na mgonjwa kutoka Zimbabwe aitwaye Christopher. Edgar akahisi mwili wake kuloa jasho. This can't be, akimaanisha kwamba haiwezi kuwa hii. Akasema na kuuma meno. Edgar kainuka na kukaa kitandani akiwa na mawazo mengi sana. Nilihisi mapema ili itajitokeza. Niliona namna Olivia alivyokuwa akiongea na Christopher pale bustani asubuhi. Tayari alikwisha vutiwa sana na yule jamaa, na ndio maana amedilika kabisa hata kuja hospitali bila hata kujua maendeleo yangu. Akaenda kuonana na Chris. Wanawake, akawaza Edgar. Uko bustani unazungumza nini? Ninampenda Olivia na ninapata wivu mkubwa sana kuona anakuwa na ukaribu mkubwa na Chris kuliko hata mimi ambaye nimetoka naye nchi moja. Siwezi kubali kumpoteza Olivia just because of this man from nowhere. Siwezi kabisa kukubali hilo litokee. Akawaza Edgar akiwa na hasira, kainuka na kuelekea dirishani kwake akachungulia nje. Alichoweza kuona ni mji ambao ulikuwa umejaa mataa mengi, kisha akazama katika fikra nzito sana. Kuna kitu nimekuwa nakifikiria toka mchana ambacho kinaweza kunisaidia kuwa karibu zaidi na hatimaye kumpata Olivia. Nafikiri kurudi nyumbani Tanzania. Kwa kuwa sasa hivi hali yangu si mbaya sana, naweza kuomba uongozi wa hospitali hii waniruhusu tu niweze kurudi nyumbani na kuendelea kupata matibabu katika hospitali atakuwa anafanya kazi Dr. Olivia. Nafikiri hapa itakuwa ni njia nzuri zaidi ya kuniweka karibu na Olivia. Edgar alitabasamu baada ya kulipata wazo lile. It's a good idea. Lakini ngoja kwanza niwasiliane na Stanley. Nijue kama amefikia wapi katika masuala ambayo nilikuwa nimetuma yachunguze. Japokuwa Stanley amekuwa ni msaada mkubwa kwangu, lakini sielewi kwa nini kila linapokuja swala la Olivia amekuwa akinipinga sana. Pamoja nayo siwezi kabisa kurudi nyuma kuhusu azima yangu ya kugombea urais wa Tanzania. Ni lazima nipambane na genge lile la mafisadi wachache wanaozifilisi rasilimali za Tanzania. Nashukuru kwa mawazo ya Stanley kwamba niwanie urais kupitia chama cha upinzani kwa sababu nguvu yangu ndani ya chama changu ni ndogo. Kwa hiyo sitaweza kabisa kupewa nafasi ya kuweza kuwania. Ninaamini nguvu yangu katika umma wa Tanzania ni kubwa kuliko nguvu nilionayo katika chama. Kwa maana hiyo, hata kama nikihamia chama cha upinzani wa Tanzania kwa ujumla, hawatajali itikadi zao za kisiasa, wanaweza wakaamua kunipa ridhaa ya kuweza kuwatumikia katika nafasi ya urais. Akawaza Edgar akifungua kompyuta ambayo amekuwa akiitumia kuwasiliana na Stanley, akampigia simu. Hello Stanley, akasema Edgar. Hello Edgar, unaendeleaje? Stanley akauliza. Naendelea vizuri sana. Kila siku afya yangu inazidi kuimarika. Kuna habari gani huko nyumbani? Edgar akauliza. Au huko nyumbani kwema. Ni joto la uchaguzi tu linazidi kupanda. Du, mbona nitisha Stanley? Edgar akauliza. Sikutishi Edgar, ila ni hali halisi ya mambo jinsi ilivyo kwa sasa hapa nyumbani. Yaani kumekuwa kuna mjadala mkubwa kuhusu uchaguzi mkuu ujao na watu ambao wameonyesha nia ya kutaka kugombea urais. Lakini wewe sikutie shaka Edgar, kila kitu kitakwenda vizuri. Stanley akasema na kumfanya Edgar avute pumzi ndefu. Vipi Edgar, una matatizo gani? Don't tell me it's Olivia again. Akimaanisha kwamba usiniambie kwamba ni Olivia tena. Stanley akauliza. Hapana Stanley, it's not her. But kwanza hebu nipe habari umefikia wapi kuhusu ule uchunguzi ambao nilikutaka ufanye? Edgar akauliza. Edgar, nimefanya kazi ile na nimegundua kwamba chama ambacho wewe kinachokufaa ni chama cha Democratic ambacho tayari kimeshapata usajili wa kudumu na kina wanachama wapatao 500,000 nchini kote. Japokuwa hakina umaarufu mkubwa sana, lakini ni chama chenye sera safi kabisa zinazolenga kumkomboa Mtanzania. Ni chama kinachoamini katika demokrasia, haki na usawa kwa wote. Toka kimeanzishwa, huu ni mwaka wake wa 3 na hakijawa bado na mbunge hata mmoja. Uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wake wa kwanza kabisa wao kushiriki. Kwa mujibu wa dodoso zangu mpaka sasa hivi bado hawajapata mtu makini ambaye anaweza kupeperusha bendera ya chama chao katika uchaguzi mkuu ujao. Nafikiri wapo kama watasikia kwamba unahitaji kugombea urais kupitia chama chao, watafurahi sana, kwani mvuto wao katika jamii ya Tanzania kwa chama chao kitapaa juu kwa ghafla sana. Edgar akatafakari kwa muda halafu akasema, nimekupata vizuri Stanley. Chama hiki kinaonekana ni kizuri, lakini bado kuna kazi kubwa sana ya kukijenga. Inavyoonekana ni wazi bado hakina mtandao mkubwa wa kuweza kuwafikia wapiga kura hadi vijijini. Unaona hili haliwezi kuwa tatizo kwangu? Hilo haliwezi kuwa tatizo Edgar. Hata kama ukishindwa uchaguzi huu tayari chama kitakuwa kimeshajulikana vya kutosha na mtaendelea na kazi moja tu ya kukijenga chama mkisubiri uchaguzi ujao. Au unaonaje hiyo? Mawazo yako mazuri sana Stanley.
Kwa sababu nimekwisha dhamiria kuwania urais wa Tanzania, sina budi kukubali ushauri wako kwa kujiunga na chama hicho cha upinzani. Japo hii ni karata ambayo nataka kuicheza kwa umakini mkubwa sana, kwani inaweza ikanivusha au ikanizamisha kabisa kisiasa, akasema Edgar. Safi sana Edgar, nimependa uamuzi wako. Kitu ambacho ninakupendea wewe ni mtu msikivu na mwelewa sana. Kesho nitakutia maelekezo mbalimbali ya kuhusu chama hiki ili uweze ukifahamu kiundani, Stanley akasema. Stanley, huna haja ya kunitia maelekezo hayo kwa sasa, Edgar akasema kwa kitabasamu. Kwa nini Edgar, au umebadili mawazo? Stanley akauliza kwa mshangao sana. Hapana Stanley, sijabadili uamuzi. Nia yangu ya kuwa rais wa Tanzania na kupambana na magenge ya mafisadi iko pale pale na ni lazima niitimize tu. Nimesema huna haja ya kunitumia kwa sababu I'm coming back home. What? Stanley akashtuka sana. Yes, I'm coming back home. Mbona sikuelewi Edgar, umeshapona? Sijapona, ila nimeamua kurudi tu nyumbani. I'm much better now, kwa hiyo siwezi kabisa kuendelea kukaa huku wakati kuna mambo mengi sana ambayo yanayonikabili. Stanley akanyamaza kidogo, alafu akasema, Edgar, ni lazima kuna sababu ya kuamua kurudi nyumbani. Usinifiche tafadhali, hebu nielezee kama una tatizo. Sina tatizo Stanley, nimeamua tu kurudi nyumbani. Nakufahamu vizuri Edgar, kuna kitu ambacho unanificha, please tell me. Stanley akasisa. Edgar akafikiria kwa sekunde chache alafu akasema, Stanley, to be honest, it's because of her. Siwezi kabisa kuficha Stanley, I love this woman with all my heart, lakini nashindwa kabisa kumwambia. Kimaanisha kwamba nampenda mwanamke kwa moyo wangu wote. Sijui nitaanzaje kumuelezea kwamba nimetokea kumpenda na ningetaka awe mpenzi wangu. Tatizo lililonifanya mpaka nifikirie kurudi nyumbani ni kwamba leo hii amekutana na jamaa mmoja hivi kutoka nchini Zimbabwe anaitwa Christopher, mpaka usiku yuko naye bustanini, sijui hata wanaongea nini. Nimeamua kurudi nyumbani ili niweze kuwa karibu na Olivia kwa sababu najua kama iwapo nikirudi nitakuwa nikitibiwa katika hospitali yake na hilo litanifanya kuwa karibu naye zaidi, akasema Edgar. Kakangu Edgar, nakuomba tafadhali usione kama vile nataka kuingilia masuala yako binafsi, lakini ninakupa tahadhari kwamba kama unataka kufanikisha azma yako ya kuwa rais wa Tanzania, basi haraka sana achana na Olivia. I'm sorry to say this, lakini Olivia ni hatari sana kuwa naye kwa sasa. Sitaki kuongea sana, lakini rafiki yangu, kabla hatujasonga mbele zaidi, nataka uamue kitu kimoja kwamba unataka kugombea urais au unamtaka Olivia. Fanya maamuzi halafu utanitaarifu umeamua nini. Stanley akakata simu. Edgar akabaki ameshikilia kitufe cha kompyuta yake huku akiwa amepigwa na butwa. Stanley ana nini na huyu mwanamke? Kwa nini swala la kutaka kuanzisha mahusiano na Olivia linamuumiza sana? Kwa nini hataki kuniweka wazi kama kuna kitu kibaya ambacho anakifahamu kuhusu Olivia? Hata hivyo Olivia ninampenda na siwezi kabisa katu kumwacha, akawaza Edgar. Bustanini Dr. Olivia na Dick au Christopher kama ambavyo kama jitambulisha kule Israel waliagana na Dick akarejea chumbani kwake. Kulikuwa kimya sana, wagonjwa wengi kala toka alipokuwa amefika hapo hospitalini. Dick alikuwa anafanya uchunguzi wake namna hospitali hii jinsi ilivyokuwa imekaa. Ndani ya muda mfupi aliweza kufahamu mambo mengi sana katika hospitali hii. Chumba chake na chumba kilichokuwa amelazwa Edgar vilikuwa vipo karibu sana. Akaingia chumbani kwake, akafungua sanduku, akatoa kichupa fulani hivi kidogo sana kilichokuwa na muundo wa chupa za utuli hivi. Akatoka mle chumbani akaangaza pande zote kama kuna mtu alikuwa maeneo yale karibu, lakini hakuna wauguzi nao walikuwa wamekwisha kujipumzisha katika vyumba vyao. Akaenda katika chumba cha Edgar, akasukuma mlango mkubwa wa kioo. Baada ya kufungua mlango ule, akapulizia kichupa kile kidogo alichokuwa amekishika mkononi katika chumba cha Edgar, alafu akafunga mlango na kurejea chumbani kwake. Ndani ya 15 naamini kwamba atakuwa amelala na mimi nitakwenda kufanya kazi yangu, akawaza Dick na kuanza kuandaa vifaa vyake. Baada ya 15 kama alivyokuwa amepanga, Dick alitoka katika chumba chake akachungulia kama kulikuwa na mtu yote yule karibu, lakini kulikuwa kupo kimya. Akaenda katika chumba cha Edgar akasukuma mlango na kuingia ndani. Edgar alikuwa amelala fofofo kitandani. Akamfuata na kujaribu kumuita, lakini Edgar kuitika. Bila kupoteza muda akaanza kufunga kamera ndani ya kile chumba. Ni zoezi ambalo lilikuwa limechukua muda mfupi, kisha akatoka kurejea chumbani kwake, akawasha kompyuta yake. Baada ya muda akaanza kupata picha kutoka katika chumba cha Edgar. Sasa mambo yanakwenda vyema, nitaweza kujua kila kinachoendelea katika maisha ya Edgar hapa hospitali, akawaza mtaalamu Dick. Saa 3:15 za usiku mzee Damian Mwamba aliwasili nyumbani kwake akiwa ameongozana na mke wake na watoto wake pamoja na watu kadhaa Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, hali yake ilikuwa nzuri. Alipofika nyumbani kwake alikuta watu wengi waliokuwa wamekuja kuwapa pole familia yake, wakiwa ni ndugu na marafiki na majirani ambao hawakuweza kufika hospitali kumjulia hali. Walikuwepo pia baadhi ya viongozi wa chama na serikali. Aliwashukuru wote kwa kufika kumpa pole, akawasimulia kilichokuwa kimetokea pale hotelini. Wakati akaendelea kusimulia tukio lile lilivyokuwa limetokea, simu yake ikaita. Akaitoa mfukoni na kuangalia mpigaji, akaguna na kuikata, akaendelea na maongezi. Alitumia zaidi ya saa moja kuzungumza na watu wale waliokuwa wamekuja kumfariji. Alafu akaomba wamwache apumzike kwani alikuwa anahisi kichwa kinamuuma. Baada ya ugeni ule kuondoka, Damian Mwamba akamwita mkewe na kumtaarifu kwamba alikuwa anataka kutoka kidogo, kuna sehemu ya muhimu alikuwa anakwenda na angerejea baada ya muda mfupi. Mkewe akaonyesha wasiwasi, lakini Damian alimhakikishia kwamba yuko salama na anaweza kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Usihofu kitu mke wangu, mimi niko salama kabisa na ndio maana hata madaktari wameamua kunipa ruksa ya kutoka hospitali. Kumbuka kwamba bado nina kazi ngumu sana inanikabili. Kwa hiyo kuna wajumbe ambao nahitaji kuona nao usiku. Hakuna kulala hadi pale nitakapokuwa nimepewa ufunguo wa kuingia Ikulu. Akasema Mr. Mwamba huku akiwa anambusu mkewe na kutoka nje, akamuita dereva wake, wakaingia garini na kuondoka. Huyu Sinta nilikwisha muonya kuhusu kunipigia simu usiku na hasa nikiwa niko nyumbani. Mbona anataka kuniletea matatizo huyu mtoto? Mzee Mwamba akawaza akiwa garini, akaichukua simu yake na kupiga. Sinta, ujambo? Akasema Mwamba huku sura yake akiwa amekunja ndita. Mimi sijambo mpenzi, shikamoo. Ikasema sauti nyororo ya msichana kutoka upande wa pili wa simu. Marhaba, ujambo, unaendeleaje? Akasema Mr. Mwamba. Nimepoa baada ya kusikia sauti yako darling. Nilisikia tukio ambalo kwa limekutokea nikashindwa hata kula siku nzima ya leo. Niliogopa sana. Unaendeleaje bibi wangu? Akauliza Sinta, sauti ile laini ikamfanya Damian Mwamba kutabasamu. Ni kweli Sinta, nilikuwa nimepata matatizo kama ulivyokuwa umesikia, lakini usiwe na wasiwasi, niko salama. Nilikuwa hospitali kwa siku nzima na kwa sasa hivi nimekwisha ruhusiwa. Nashukuru darling kama unaendelea vizuri. Nilikuwa na wasiwasi mwingi sana, ndo maana nikaamua nikupigie simu japokuwa umekwisha kunikataza kufanya hivyo. Lengo lilikuwa ni kujua tu hali yako ili nafsi yangu ipate kutulia. Sinta akasema kwa sauti laini ya kubembeleza. Uliniuzi sana Sinta kwa kwenda kinyume na makubaliano yetu. Nimekwisha kuambia kwamba hata ikitokea ni don't call me when I'm home. Akimaanisha kwamba usinipigie nikiwa niko nyumbani. Akasema Mwamba kwa sauti ya juu kidogo. Naomba nisamehe mpenzi wangu, sitarudia tena. Nilifanya vile kwa sababu ya mshtuko niliokuwa nimeupata. Nisingeweza kabisa kulala bila kusikia sauti yako. Ikiwa unanihakikishia kwamba uko salama. Kwa sasa hivi uko wapi darling? Niko garini, kuna mara naelekea. Kesho nitakuwa na safari ya kuelekea Dodoma na nitapita hapo hapo Morogoro, ila sintapata nafasi ya kuonana na wewe labda wakati wa kurudi. Akasema Mr. Mwamba. Jamani darling, usifanye hivyo. Nakuomba ulale hapo Morogoro kwa kesho tu, alafu kesho kutwa ndio uendelee na safari yako. Nakuhitaji sana baby. Nakuhitaji sana siku ya kesho darling. Nashindwa kabisa hata kusoma. Nakuwa nakuwaza wewe tu. Alafu darling, na jambo nataka nikuelezee. Sitaki uniulize ni jambo gani. Nitakwambia hapo kama utakubali kulala Morogoro kesho. Akasema Sinta. Damian Mwamba akatafakari kidogo, alafu akasema, haya mama, unajua kucheza na akili yangu sana. Nitalala kesho Morogoro kwa sababu ukiangalia jambo hutaki kabisa kuambiwa hapana. Akasema Damian na huku akicheka. Thank you darling, thank you so much. You are the best. Akasema Sinta kwamba huyo mwanaume ni bora, huku akiwa anamwagia Damian mabusu katika simu. Nitafika hoteli mpya ya City 5 Star. Mimi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii, kwa hiyo sitaki kabisa julikane kama nina uhusiano wa kimapenzi na wasichana wadogo kama wewe. Alafu tena ni mwanafunzi, ndio maana siku zote nimekuwa nikihitaji sana kujificha ili uhusiano wetu usijulikane, hasa kwa familia yangu. Nitakutaarifu kesho ni chumba nambari ngapi nitakuwepo ili uje uniliwaze mtoto mzuri. Kila nikiwa na wewe najihisi kwamba ni kijana tena. Alisema Damian Mwamba huku akicheka kwa nguvu na kumfanya dereva wake acheke pia kicheko cha chini chini. Kwa jinsi unavyonipa raha, siamini kabisa kama wewe ni mzee mwenye umri kama wako. Mimi nahisi kwamba hizo ni mvi ndizo ambazo zinakufanya uonekanike mzee, lakini kiuhalisia wewe bado ni kijana mbichi kabisa. Akasema Sinta na kumfanya Damian kucheka kicheko kikubwa sana. Umeanza vituko vyako mtoto. Shuleni kwako hakutakuwa na tatizo lolote. Sitaki mtu yoyote afahamu kama umetoka shuleni. Wanaweza kabisa wakaanza kukufuatilia. Shuleni kwangu hakuna tatizo lolote darling. Walimu wote nimekwisha wateka mikononi. Yaani hapa ninaishi kama mtoto wa rais. Lolote nitakalokuwa nimeamua kufanya, nitafanya tu bila tatizo lolote lile.
Akasema Sinta na kuifanya sura ya Damian ijenge tabasamu pana sana. Sasa mtoto mzuri, lala salama, tutakuwa wote hiyo kesho. Asante darling, I love you. Akasema Sinta na kumfanya Damian mwamba tabasamu, akamtazama dereva wake na kumwambia, Sam, unapokuwa na watoto kama hawa basi inakuwa ni burudani kama nini. Yaani kuna mambo ambayo wanakufanyia ambayo yanakufanya uhisi kabisa ni kama umerudia ujana wako. Vijana mnafaidi sana. Akasema Mr. Mwamba na kuangua kicheko kikubwa sana. Sam dereva wake naye akaangua kicheko pia, bila kujua kwamba mazungumzo hayo kuna watu wanayofuatilia baada ya kifaa kile kuwekwa nyuma ya simu ile ya huyo mtaalamu wa kuitwa Mwamba. Nini kilimkuta Mwamba? Kumbuka wapinzani wake, mpango uliopo ni kumchafulia tu jamaa ili aanguke kisiasa na asiweze hata kuthubutu kugombea urais. Unafikiri nani atakayempa urais Fataki? Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 6, burudani la kukata na shoka linaendelea. Tukija upande wa bwana Edgar, anaanza kumind Christopher bila kujua kwamba ni mlinzi wa siri ambaye ametumwa kwenda kumlinda. Na hapa anapanga mpango kurudi Tanzania akijua kwamba jamaa hatakuja Tanzania bali ataenda Zimbabwe akitoka pale kutibiwa. Lakini asichokijua ni kwamba akienda Tanzania jamaa atakuwa nyuma yake, na hata kama akienda Zimbabwe kwenyewe huyu Edgar jamaa atakuwa nyuma yake. Hata kama akienda Afrika Kusini atamkuta jamaa. Sasa yeye anataka kumkimbia ili atulie na Dr. Olivia. Mchakato ulikuwaje? Vipi harakati zake za kuwania urais kupitia chama pinzani kipya kisichokuwa cha muda mrefu zitafanikiwa? Lakini mwanzoni kabisa tunakumbuka kwamba inaonekana kwamba alipotea. Alipotea katika mazingira gani? Tukutane katika sehemu ya 6 msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Ndani ya SMX hapo ukiingia sasa hivi utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 kujipatia simulizi mpaka mwisho. Ni kwa kazi nzuri iliyofanywa na mtaalamu Patrick CK kuandika simulizi hii kali kweli kweli ya kijasusi, upelelezi na mapigano. Tukutane katika sehemu ijayo.